Gani mwanamichezo mwenzangu, uhali gani mwanasoka mwenzangu, karibu tena katika dawati la habari za kimichezo, ni kuhabarishe taarifa na mijadala mbalimbali ya kimichezo. Lakini kama bado hujaweza kusubscribe, basi tafadhali subscribe ili kuwa kwanza kupata taarifa mbalimbali na mijadala mbalimbali ya kimichezo. Nikukaribishe tena kwa moyo mkunjufu, ungana nami mwanzo mpaka mwisho. Mwana taarifa ikufikie wewe shabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba, Fiston Kalala Mayele baada ya kukiwasha zaidi katika ardhi ya Tanzania akiwa na kikosi cha wananchi Yanga. Bwana Fiston Kalala Mayele, tukumbuke alikuwa mshambuliaji tishio zaidi katika viunga vya wananchi Yanga na kufanya makubwa zaidi katika michuano ya kafu ama shirikisho baada ya kuwa top scorer katika michuano hiyo, lakini baadaye alitimkia katika klabu ya Pyramid. Sasa taarifa zikufikie kuwa Fiston Kalala Mayele ameamua kusitisha mkataba wake dhidi ya Pyramid baada ya kutokuwa na mwenendo mzuri ndani ya klabu hiyo. Sasa za ndani ya kapeti zinasema kuwa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba inachagiza uwezekano wa Fiston Kalala Mayele kuja kuhudumu ndani cha kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba msimu unaofuata, yani katika dirisha kubwa Simba anatarajia kumsainisha Fiston Kalala Mayele ndani ya viunga hivyo. Lakini mijadala imekuwa mingi zaidi, kwani wadau wengi na mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba wanajiuliza, je, anaweza kuja kukliki kama alivyokuwa na kikosi cha wananchi Yanga? Na baadhi ya mashabiki wamekuwa na matumaini juu ya uwezo wa Fiston Kalala Mayele. Na tukumbuke siku za hivi karibuni Fiston Kalala Mayele amekuwa na kiwango duni huko katika klabu ya Pyramid, na huku baadaye tukashuhudia mzozo kati yake na klabu ya Young Africans, huku Fiston Kalala Mayele akituhumu klabu ya wananchi Yanga kuwa wanamfanyia vitendo vya kishirikina, na hivyo imekuja baada hiyo Fiston Kalala Mayele kutokuwa na mwendelezo wa kufumania nyavu katika michuano mbalimbali na michezo mbalimbali ya huko ligi ya Misri. Bana, hiyo ndo taarifa ambayo nimeamua nikusogezee wewe mwanashabiki na mwanamichezo mwenzangu. Kama bado lakini hujasubscribe, basi tafadhali subscribe ili kuwa kwanza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo. Na leo nimekusogezea taarifa hiyo, basi acha maoni yako hapo chini uniambie unamuonaje Fiston Kalala Mayele juu ya uwezo wake endapo atakuja katika viunga vya wekundu wa Msimbazi Simba kuhudumu akiwa mchezaji mpya baada ya kuhudumu ndani ya kikosi cha wananchi Yanga kwa mafanikio makubwa. Bwana, unadhani atakwenda kuclick? Basi toa maoni yako hapo katika eneo la maoni. Hadi wakati mwingine, nikushukuru. Bye bye.